What happened to Jesus?
Unajua nini kilichotokea kwa Yesu?
The same people
Watu wale wale kutoka katika mji wake, kwenye nchi yake, walisimama kinyume naye.
from his city, from his country, they stand against him. They were focusing to destroy him.
Walikuwa wanataka kumharibu.
But remember, since he was born,
Lakini kumbuka, tangu Yesu alipozaliwa alikuwa ni mfalme.
he was a king. That was his position.
Hiyo ndio ilikuwa nafasi yake.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So when they were fighting with him,
Walipokuwa wanapambana naye, wanapopambana naye, kusudi lao
they were fighting with him. So their purpose is to remove him from his position.
ilikuwa ni kumuondoa kwenye nafasi yake.
They were stopping everything that he was doing.
Walikuwa wanazuia kile alichokuwa anafanya.
They speak whatever they speak.
Walizungumza kila walichoweza kuzungumza, wakamchafua.
They tarnish his image. But now he's shining in heaven.
Lakini sasa anang'aa mbinguni, bado ni mfalme na ndiye mfalme wetu.
Still is a king, and he is our king. No matter how the wind will be heavy upon your life, but that wind cannot turn, cannot remove the will of God, cannot remove the will of God.
Haijalishi upepo utakuwa mkali kiasi gani juu ya maisha yako, lakini huo upepo hauwezi kugeuza, hauwezi kuondoa mapenzi ya Mungu, hauwezi kuondoa mapenzi ya Mungu.
If you carry the will of God, you carry the will of God.
Kama umebeba mapenzi ya Mungu, umebeba mapenzi ya Mungu,
Devil, he cannot fight
shetani hawezi kupambana na mwanadamu,
with a human, but with a greatness that is inside of you.
bali upambana na ukuu ulio ndani yako.
No way, devil. He can fight with your body.
Hakuna namna shetani anaweza akashughulika na mwili wako, lakini kuna kitu kikuu anakiona ndani yako.
No, no, no. But he's seeing something great in you. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
He cannot. There is something great is inside of you.
Kuna kitu kikubwa kiko ndani yako,
That's why he's fighting for you.
ndio maana anapambana na wewe.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja,
No matter how the wind will be heavy,
haijalishi upepo utakuwa mkali kiasi gani, Mungu
when God, he said,
aliposema atasimama, atasimama.
he will stand, he will stand. Because the will of God is more strong,
Kwa sababu mapenzi ya Mungu ni imara zaidi
more than the plan of devil.
kuliko mpango wa shetani.
So the will of God upon your life is more strong, more than anything.
Kwa mpango wa Mungu juu ya maisha yako ni imara zaidi kuliko kitu chochote.
If you have kind of this understanding,
Ukiwa na uelewa wa namna kama hii, hauwezi kutikisika, kwa sababu unajua kitu kimoja, Yesu yuko upande wako.
you will never shake. Because you know one thing. Jesus is on your side. If it was not my focus in Christ,
Isingekuwa dhamira yangu kwa Kristo,
I could not be here.
nisingekuwa hapa.
That's why when I'm seeing the battle,
Ndio maana ninapoiona vita huwa nacheka, kwa sababu najua hawapambani na mwanadamu, wanapambana na kile nilichokibeba.
I'm laughing. Because I know they don't fight with a human being. They are fighting with what I carry. That's it.
Ndivyo ilivyo.
So when devil is coming to your life to fight you,
Kwa hiyo shetani anapokuja kwenye maisha yako kupambana na wewe,
he is fighting with what is inside of you.
anapambana na kilicho ndani yako.
So be wise.
Kwa hiyo uwe mwenye hekima, uwe mwenye hekima.
Be wise. He may use even a close people, very close people, to tarnish your image, to speak bad about you, to destroy you.
Anaweza katumia hata watu wa karibu, watu wa karibu sana, kukuchafua, wakuseme mabaya, wakuharibu.
But be wise.
Lakini uwe mwenye hekima.
Silence is the best answer.
Ukimya ni jibu bora zaidi, kwa sababu unajua ulichokibeba,
Because you know what you carry, you put your faith in God.
unaendelea kumwamini Mungu.
So in this new year,
Kwa hiyo katika mwaka huu mpya,
let us live the life of Jesus Christ.
acha tuishi maisha ya Yesu Kristo.
He did not have time
Hakuwa na muda
to answer anybody, to answer criticism.
wa kumjibu mtu yeyote, kuwajibu waliokuwa wakimbeza.
No, no.
Hapana.
He knew one thing.
Alijua kitu kimoja,
It's not a flesh, but the position.
sio mwili bali ni nafasi.
But what?
Nini?
The position.
Nafasi.
So we are here from different position.
Kwa hiyo tuko hapa tukiwa na nafasi mbalimbali.
So devil, he cannot come to fight with you.
Kwa shetani hawezi kuja kupambana na wewe.
People, they cannot hate you as a human.
Watu hawezi kukuchukia wewe kama mwanadamu.
They are hating your position spiritually.
Wanaichukia nafasi yako kiroho.
You may be the minister of financial.
Unaweza kuwa waziri wa fedha, unaweza kuwa,
You may be. But you find After being in that position,
Unajikuta baada ya kukaa kwenye hiyo nafasi,
you find you have a lot of enemies.
unajikuta umekuwa na maadui wengi mno.
Even your friends, they become your enemy.
Hadi rafiki zako wamekuwa adui zako.
So you're wondering,
Kwa hiyo unashangaa,
even this one, even this one, even this one.
hata huyu pia, hata huyu pia, hata huyu pia,
We are drinking together.
tulikuwa tunakula pamoja, hata huyu pia, hata huyu pia.
We are eating together. Even this one. No, no, no. Even this one. No.
Hapana, nafasi.
The position. The what? They did not expect you to be there.
Hawakutarajia utakuwa kwenye hiyo nafasi,
They not what? Expect you be there.
hawakutarajia.
So they thought you will be like them.
Kwa walidhani utakuwa kama wao tu, utakuwa kama wao kila siku, uko pamoja nao.
You be like them. Daily, be like them. So when they saw you in another position,
Kwa wanapokuona kwenye nafasi nyingine ni tatizo hilo.
it's a problem. So every time in life, be wise.
Kwa hiyo kila wakati kwenye maisha uwe mwenye hekima, uwe mwenye hekima, uwe mwenye hekima sana,
Be wise. Be very wise. You will see the greatness of God upon your life.
utauona ukuu wa Mungu juu ya maisha yako.
So it's not your work to find who is my enemy.
Kwa hiyo sio kazi yako kutafuta adui yangu ni nani,
Because even if you can find, you cannot finish them.
kwa sababu hata ukitafuta huwezi kuwamaliza.
You go to this one.
Unaenda kwa huyu, hata wewe, hata wewe rafiki yangu.
Even you, my friend, even you. Another day, you see another person.
Siku nyingine unamuona na mwingine tena, hata wewe, hata wewe, nimekufanyia baya lipi?
Even you. Even you. What bad I did. Another day, another person.
Siku nyingine mtu mwingine.
How can you settle?
Sasa unawezaje kutulia?
You can't settle. Enjoy your position.
Furahia nafasi yako, inatosha,
Done. Because you cannot finish to please human being.
kwa sababu hauwezi kumaliza kuwapendeza wanadamu.
So in this year, it's the year of solution.
Kwa hiyo kwenye mwaka huu ni mwaka wa suluhisho.
Make sure
Hakikisha kwamba
you focus in Christ.
unaelekeza dhamira yako kwa Kristo.
Praise God, hallelujah. Praise God. You know, there's some people that are in a different position. You know what I'm saying.
Unajua kuna watu mko kwenye nafasi mbalimbali, mnanielewa ninachosema.
You know the battle for you in the position.
Unajua vita ya kuwa kwenye nafasi, mnajua ninachosema, mnajua,
You know what I'm saying. You know. You know.
mnajua.
So devil is after your position.
Kwa hiyo shetani anaiangalia hiyo nafasi yako.
Do you think if you could be just a normal person?
Je, unadhani ungekuwa mtu wa kawaida,
Yes. Nothing. Who can become your enemy?
nani angekuwa adui yako?
Because you yourself is a problem.
Kwa sababu wewe mwenyewe ni tatizo.
So who can become your enemy?
Sasa nani awe tena adui yako?
But because of what is inside of you,
Lakini kwa sababu ya kile kilicho ndani yako,
devil must raise
shetani lazima ainue
the battle.
vita.
Not to fight with a human being,
Sio kupambana na mwanadamu,
but what is inside of you.
bali kile kilichoko ndani yako.
So be wise to handle the battle.
Kwa hiyo uwe mwenye hekima kuikabili vita.
Don't find who is my enemy.
Usitafute adui yangu ni nani, nani ananipenda, nani hanipendi.
Who loves me, who don't love me. The love of Christ in your life is enough.
Upendo wa Mungu kwenye maisha yako unatosha, unatosha,
Is enough. Because you cannot satisfy a human being.
kwa sababu huwezi kumtosheleza mwanadamu kamwe.
Never. You cannot satisfy a human being.
Hauwezi kumtosheleza au kumridhisha mwanadamu.
The Bible is telling us when Jesus, he was in the desert there, he was praying with people and he performed the miracle.
Biblia inatuambia Yesu alipokuwa jangwani alikuwa anaomba na watu, akatenda miujiza, watu wakala na kunywa pale, wakasherekea.
People, they eat and drink there. They celebrate. When the food ends,
Chakula kilipoisha
when that following him,
wakaanza kumfuata,
they was casting demon.
akawa anatoa mapepo.
They said, now we don't see food.
Wakasema sasa hatuoni chakula, sasa tuseme nini?
So what you can say? He's using juju to cast the demon out.
Anatumia juju kutoa pepo.
But they eat food there in the desert.
Lakini walikula chakula pale,
They eat his food.
walikula chakula chake.
But at the end of the day, they said, no.
Lakini mwisho wa siku wakasema hapana,
This one is casting demon by the power of demon.
huyu anatoa pepo kwa nguvu ya pepo,
He's the father of demon.
ni rafiki wa pepo.
So Jesus, he was wondering, these people, in food we are eating together.
Yesu akashangaa, ninyi watu kwenye chakula tumekula pamoja jangwani, tulikuwa pamoja kule.
In the desert, we were together there. So he realized,
Kwa hiyo akatambua
they are following me
wananifuata
because of what things?
kwa sababu ya vitu,
Not because of the God whom I serve.
na sio kwa sababu ya Mungu nayemtumikia.
So be wise in your life.
Kwa hiyo uwe mwenye hekima kwenye maisha.
We are in the new year.
Tuko kwenye mwaka mpya.
It's the year of solution.
Ni mwaka wa suluhisho.
2023.
2023.
Be wise to overcome the battle.
Uwe mwenye hekima kuishinda vita.
Keep watching POG Family TV.